Hello guys, hello guys, hello my people. Manze, once again, it's your boy Marcus here. Na kama kawa kama dawa tulisema once tunapatana na tunapata opportunity, tunaleta vitu mpya mpya, tunaingia kwenye streets, tunaingia kwenye villages kama kawaida. Najua tu mnaona background, mnajua niko kwa village wadau manze, but I really appreciate when you wanna come through. So before we start, kama wewe ni mgeni, make sure you subscribe, na kama wewe ni mwenyeji, like the video, share pia, and also don't forget to leave a comment. Now guys, I know leo siku ya leo nimekuwa na mgeni, nimeamua kutembelea mgeni sehemu yake. Mgeni akinitaka nimtembelee namtembelea, na pia nikifeel like sharing a story with you guys, I really like it. Na mimi natafutana moja kwa moja hadi na mgeni mwenyewe mwenye amenitafuta, na kuja tunaona tunasikiza story, kwa sababu guys, we don't judge easily. Tunasikiza story, tunajua, tunatoa maoni yetu, kila mtu anapata maoni yake kutokana na story venye iko. So kando yangu there is a lady here. Director kindly onyeshe, there is a lady here kando yangu. The lady najua mnaweza mkumbuka. Wengi wanaweza wanakumbuka hiyo sura, lakini kwa wenye hawajakumbuka nitakuwa nikiwakumbusha, kwenye wamkumbuki nitakuwa nikiwakumbusha. But of course, yes, nitataka wasalimie kidogo before we proceed. Ndio tuanze story yetu ya leo. Karibu sana. Salimiana na ujitambulishe majina.
Yes, habari zenyu wasikilizaji. Mi kwa majina naitwa Mildred Khasaya.
Mildred Khasaya. Mildred, kwa miaka mingapi?
Niko na miaka 32.
32. Now, guys, as I said earlier, Mildred, wengine mnawakumbuka ama sitawakumbusha. Nataka nione hapo kwa comments wangapi wanamkumbuka Mildred. Kama unamkumbuka type hapo niambie ulimuona wapi. But actually Mildred ako na very touching story guys. Hebu tusikizeni. We said in life we don't judge easily. Let's listen. Kuna behind stories ambazo yeye ameamua maybe atashare na watu. Yes, na mimi ningependa tu vizuri Mildred, tuanze story kuanzia mwanzo. Maisha yako venye imekuwa mpaka tukafika hapa kwa leo. Sawa?
Ndio.
Yes. So tutaanza tu story mwanzo.
Mi kama Mildred nilizaliwa huko Eregi location
Yes. Okay.
kwa familia ya watoto 10, mi nikiwa namba 7.
Okay.
Kwa familia yetu kutoka mwanzo utoto ilikuwa maisha ya shida. Hizo shida zilikuja kusababisha hata kusoma, hatukusoma poa. Mama yangu mtoto namba 9 alizaliwa akiwa mlemavu.
Okay. So hebu kwanza nikupate. Twende tu pole pole. Tuko na time na wewe. Alafu usitense. Maybe unaona leo kamera iko hapo mbele, usitense. Be free. We kuwa tu free. In fact niko kwako. Ni wewe unafaa uniambie feel at home. Eh? Yeah, we usiwe na wasiwasi. So umesema kwa familia yenu mko watoto 10.
Ndio.
Okay. So kwa hao watoto 10 umesema mmoja ni mlemavu.
Mmoja ni mlemavu.
Yes, so nataka story yako ukileta, unaileta mpaka venye ulikuja kuoleka. Sasa tusiingie kwa nyumbani sana.
Yeah.
Uilete mpaka sababu ya kukuoleka hadi twende hivyo sasa nayo.
Yeah.
Yeah.
Sasa maisha ikakuja kuwa ngumu. Mamangu ikabidi, yani huyu mlemavu anaingilia kwa sababu venye mamangu alimzaa, maisha ilikuja kuwa more worse kwa sababu kusoma, kukula kwa hiyo nyumba ilikuwa ni shida.
Yes.
Sasa ilibidi aingie kwa biashara ya kupika pombe. Ndio ya chang'aa.
So mama yako alikuwa anapika pombe. Chang'aa. Okay.
Sasa ilibidi aanze kupika chang'aa ndio sisi at least huko shule tulipiwa kidogo na kwa hii nyumba tena tupate kukula.
Okay.
Sasa ilikuja kupata hiyo pombe hata akipika haina makastoma. Sasa tukitoka shule jioni sisi ni ile tubebe tupeleke hiyo pombe. Kupeleka hiyo pombe ni distance like kutoka hapa mpaka Lianda.
Mnapeleka pombe kufanya nini?
Sasa tunapeleka hiyo pombe kwa customer wa kuinunua, yani kuichukua ndio pesa atupe. Sasa ilibidi
So nyinyi mnapelekea mtu pombe mpaka mahali kama Ilianda.
ya
Yaani kutoka hapa mpaka.
yani
So guys, kwa wenye wanasikia Ilianda, let's say it's a place of like let's say from here to there it's around 60 kilometers.
ya sasa ilikuwa inabidi tutoke shule, tukitoka shule saa 10
Mnaenda kutoka hapo mahali pa 60 kilomita miguu.
ya ilibidi tukitoka shule saa 10 tukimbie nyumbani tuende tupate mama mpaki hiyo pombe.
Niulize, Hebu kwanza tofautishe. Unajua hiyo area ni kubwa sana, maybe wewe hujui chenye.
Sasa, yani ni distance ya kutoka hapa kwenda Lianda. Si barabara.
Na mnaenda kwa miguu?
Kuna pia ma shortcut, shortcut, hizo shortcut ya.
Oh, na tunaweza useme hivyo. Okay.
Sasa inabidi muende nyumbani mpate mama amepaki hiyo pombe, mweke kwa migongo kwa mabag, mpeleke, mwende ndio mpewe pesa, ndio maybe kama mmeandikiwa kwa shopping, mfanye shopping, ibaki kidogo tena, mnunuliwe uniform, vitabu, school fees hivyo.
Yes.
Hata sometimes haikuwa inatosha. Sasa ilibidi wengine wetu tuache shule, yani ukifanya tu 8 unaacha shule. Hata wakubwa hawa hata hawakufanya 8. Hawakufanya KCPE, wakawacha kwa njia. Sasa tulikuja hivyo, maisha ikakuwa ngumu. Ikabidi sasa hata kula kwa hiyo nyumba ni shida. Sasa ilibidi, juu hata ukijiangalia upate sometimes umekuwa kidogo, unaweza tembea nje upate labda kakijana kana kutongoza, juu labda hamjakula kitu kutokea asubuhi mpaka jioni.
Okay. Yes.
Sasa unapata ile maisha, sasa hata mtu akikudanganya na shilingi kama 10, 20, unakubali juu at least upate chenye utaweka kwa tumbo.
Utakubali. Yes. Okay.
Sasa ikaenda hivyo, nikakuja kushika mimba ya mtoto nikiwa kwetu bado ya kijana mmoja.
Ukiwa kwenye bado. Okay.
Sasa venye sasa nilizaa ndio life ikakuwa ngumu zaidi.
Okay.
Sasa ikapatikana kwa hiyo nyumba, mama ako na huyu wake, huyu mlemavu. Mimi niko na huyu wangu. Maisha sasa imekuwa ngumu kabisa. Ikabidi sasa mwenyewe ni kujishughulisha na vibarua, mtu akikuta kibarua na uko kwenyu.
Yes.
Unaona tena zinakuwa, yani vitu zingine kama maibu, yani nilikuwa najichukulia ni kama aibu, nilikuwa najichukulia ni kama najidharau.
Okay.
Ikabidi sasa niwache huyo mtoto kwetu, niende Nakuru kazi.
Okay.
Kwenda Nakuru kazi, ndio kupatana na huyu kijana. Kwanza before huyu kijana alikuja kufanya kazi kwetu.
Kijana mwenye alikupea mimba.
Sasa si mwenye alinipea mimba. Mwenye alinipea mimba sasa ilikuwa tu rafiki tu ya ile tu shida, yani kupata ile kidogo.
So ulipata mimba ya kwanza juu ya shida.
Juu ya shida.
Okay.
Ikabidi sasa huyo kijana hata si mwenye atakuoa, nikakaa mkurealize baadaye. Alikuwa na bibi, alikuwa mtu wa nyumba yake.
Okay. Okay.
Sasa hiyo ikaenda hivyo. Sasa huyu kijana sasa bwanangu mwenye nilioleka kwake hapa, ikabidi sasa naye tena amekuja kufanya kazi huko side za kwetu. Ndio tena hapo na hapo tena juu tena.
Kwanza hebu nieleweshe, ulioleka kwanza hapa ndio ukapata kazi huko, akakuja kufanya kwa kazi kwenye.
Hapana, tulikutana na huko kwetu kama amekuja huko kazi.
Okay.
Asi, mimi nikamwacha huko yeye kama bado anafanya kazi, juu nilikuwa nimeambiwa na rafiki yangu kutoka tu hapo kwa area yetu, kuna kazi Nakuru kwa flower, kwa roses.
Yes. Yes.
Sasa mimi nikamwacha, mimi nikaenda Roses Nakuru. Asi baadaye baadaye tena naye alikuwa tena na wake huku mwenye tena alikuwa amempromise kazi huko Roses. Sasa tena nikajikuta tena baada ya miezi kama 3 tena nikajikuta pia yeye ako Roses.
Okay.
Sasa ikakuwa tu juu tulikuwa tunajuana urafiki, tukaoana.
Okay.
Sasa kuoana down hivyo, nikakuja sasa kushika mimba yake sasa ya hapa ya kwanza na mtoto wangu namba 2. Mtoto wangu huyo namba 2, maisha sasa huko ikakuwa sasa ile tu changamoto za kushika mimba, kidogo wewe ni mgonjwa, kidogo wewe nini, akanileta nyumbani. Tukakuja sasa hapa. Kukuja hapa nikajifungua mtoto wangu wa kwanza. Sasa tukashika tu life ya ushago. Tukaanza kuishi kidogo kidogo. Mtoto wangu huyo first, huyu namba 2 mwenye nilijifungua kwake wa kwanza akiwa na miezi 9, nikajikuta tena niko mjamzito.
Ukiwa na mtoto wa pili?
Nikiwa na mtoto wake sasa mwenye nilizaa kwake, wacha sasa yule mwenye ako nyumbani.
Yes.
Nikiwa na mwenye nimezaa kwake wa kwanza, tena 9 months nikajikuta tena niko na mimba ingine.
Na huyu ako miezi 9.
Na huyu ako miezi 9. Haya, ikaenda hivyo tu sasa venye nilishika ujauzito wa huyu wa tatu kwangu, maisha ikaanza kuchange.
Okay.
Maisha kuanza kuchange, akaanza tu akitoka kwa nyumba hata ikiwa ni 5 utamuona tena.
5 ya asubuhi.
5 ya asubuhi utamuona tena. Ameenda hivyo mpaka labda saa 4 za usiku, saa 5 hivi.
Yeah.
Na ile wakati tulikuwa tunaonea hizi taa za mafuta taa, hizi koroboi ya Tulikuwa tunaonea koroboi saa ya ama chumuni, but sasa sisi hatukuwa tuna afford hiyo chumuni juu ile wakati chumuni ilikuwanga tena na bei yake.
Koroboi ya. Ama chumni ya matajiri, eh?
Chumuni ilikuwa ya matajiri. Sasa unapata sometimes hata yeye venye ameenda ameenda. Hiyo chumuni hata hiyo koroboi hauna labda hata mafuta. Sasa inabidi uchukue kuni ya moto. Sasa maisha imeanza kuchange.
Mhm.
Uchukue hata kuni ya moto, hata ukitaka kuenda kulala.
Mhm.
Unazungusha hivi hiyo light wake uone mahali unaenda.
Mhm. Okay.
Sasa ikabidi maisha imeanza kwenda kabisa, kwenda mpaka yani kufika kiwango ya kunimaliza kabisa.
Yes. Okay.
Sometimes unachapwa, natoroka naenda kwetu na bwana.
Na bwana anakuchapa kwa nini?
Sasa sijuu tu lazima wanaume tu wakistep nje kidogo hivi ni kisirani tu hata kwa kitu yenye hata kuchapia.
Yeah.
Hata labda maybe ufeel poa, hujaenda shamba, akuja, kwa nini hukuenda shamba? Leo kwa nini hujalima? Haya, kiboko imeanza.
Mm.
Natoroka, naenda kwetu. Ile wakati tulikuwa na kuku, naiba kuku.
Mhm.
Natoroka, hata kuna wakati niliacha mtoto huyu sasa namba 2 kwake.
Mhm.
Nilimwacha akiwa na 2 months. Nikamwacha kabisa kwa hii nyumba.
Mhm.
Mimi nikaenda kwetu. Nikakaa kwetu siku 4, nikafikiria, ai, nimeacha mtoto.
Mm.
Ni malaika. Hata kama kweli tumekosana na huyu mwanaume, lakini huyu mtoto hana chuki.
Mm. Mm.
Nikarudi tena. Sa ile hali ya kujirudisha mwenyewe kama mtu hajakufuata ndio inaleta shida zaidi na zaidi.
Mm. Shida, wanaona uko desperate.
Yeah. Sasa tukakuja hivyo na nasikia tu, oh, mzee yako ameshikana na msichana fulani.
Mm. Mhm.
Na huyu msichana alikuwa my best friend. Hata nikijifungua yeye ndiye alikuwa wa kwanza kujua niko na shida, nimejifungua kwa hii nyumba, nahitaji maji, nahitaji kusaidiwa.
Mhm. Mhm. Yes.
Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kabisa kunifikia, hata anipikie. Kumbe alikuwa ananisaidia hivyo akijua tunasaidiana kabisa kimaisha na kila kitu, lakini mimi sikuwa naelewa.
Ukijua yeye akijua mpaka mnashare bwana.
Yeye alikuwa anajua tunashare bwana.
Yaani anajua anasaidia mke mwenza. Ehe.
Lakini mimi sikuwa najua.
Okay.
Nikakuja mpaka nikajifungua watoto wakakaa mapacha.
Mapacha aje?
Yaani wakakaa ni kama mapacha, lakini yani juu huyu alifuata huyu, wanafuatana haraka.
Wanafuatana haraka. Okay.
Sasa inabidi ukipata hata kama ni kwenda like church, kuna matanga mahali, yeye ndiye alikuwa karibu yangu kabisa kunisaidia, nibebe mmoja, mimi nibebe mwingine.
Mhm.
Tuende kanisa, tulikuwa tunashiriki kanisa moja.
Mhm.
Sasa ikakuja kupatikana one Sunday, yeye bwana hakuenda church.
Mhm.
Tena msichana alikuja tu kunisaidia kubeba watoto, akanipelekea kanisa.
Mhm. Mhm.
Akaniwacha huko, alinidrop tu huko tena, ndio akuje tena anichukulie.
Yes. Yes.
Lakini nikifika kanisa, roho yangu ikakataa kabisa, hapana. Hapa, hapana, wacha niende nyumbani, nini inaendelea mbaya.
Yes.
Nikatoka kanisa, nikafunga mmoja kwa mgongo, mwingine nikambeba mbele.
Mm.
Kufika hapa nikapata kufuli kwa mlango.
Mhm.
Ai, hapana, roho yangu imekataa.
Mm.
Nikakimbia, kuna dada yake alikuwa anakaa hapo. Nikakimbia kwa dada yake. Nikamuuliza, ulinionea Laban? Kaniambia alikuwa hapa asubuhi.
Mhm.
Alienda hivi. Sasa venye alinichorea
Mhm.
njia ya kwenda kwa miwa.
Mhm.
Nikashangaa alienda hivi kwa miwa.
Mhm.
Sasa na kumbe kuna watu wenye wameshajua yeye ako hapa. Yaani ilikuwa kitu mazoea.
Mhm.
Sasa walikuwa wanangoja siku 40 na mimi sikuwa najua.
Mm.
Sasa mimi kuzunguka na hiyo njia nikapata watu wamejaa.
Mhm.
Nini inaendelea? Sasa nikitaka kuingia wananizuia.
Mhm.
Nikitaka kuingia wananizuia. Basi mimi nikachukua watoto, wakaniambia uchukue watoto uende nyumbani.
Mhm.
Mimi kuja nyumbani kidogo nikasikia nduru kule tena.
Ya nani?
Nikachomoka mbio.
Nduru ya nani?
Nduru sasa watu wakipiga tu makelele huko kwa sauti.
Mm, eh.
Mimi nikatoka mbio nikaenda. Na ule msichana baba yake alikuwa pastor wetu ile wakati kwa kanisa.
Okay. Oh, huyo msichana mwanamke mwenza.
Huyo mwanamke mwenza baba yake alikuwa pastor, alikuwa pastor ile wakati.
Eh, mke mwenza. Ehe. Okay.
Sasa si tukaenda, mimi nikaenda huko nimeacha watoto hapa tu wanacheza.
Mhm.
Kwenda nikapata ni yeye, hey, amechapwa. Amechapwa hii mwili imefura. Yaani amechapwa ile tu kuchapwa.
Mhm.
Haya. Akatoka huko saa venye alitoka kwa mikono ya hao, akatoroka mbio, akaenda mpaka Ngolomosi kwa mpira.
Mhm. Mhm.
Akarudi usiku. Sasa kurudi usiku nikamuuliza.
Alienda kwa mpira aje sasa?
Sasa sikutoroka tu, yani kuenda kukaa huko hii iishe ndio arudi kwa nyumba baadaye.
Okay. Na sababu yeye kuchapwa.
Sababu ya yeye kuchapa sasa amepatikana na huyu mke mwenza sasa.
Kwani si ni mtu mzima, mke mwenza si ni mtu mzima ama?
Wamepatikana kwa Ni mtu mzima.
Ehe.
But sasa hapo alikuwa form 2 huyo msichana.
Oh, alikuwa mtoto wa shule.
Alikuwa form 1, yeah. Ndio alikuwa amejoin.
So mke mwenza, huyu mke mwenza wako alikuwa student.
Alikuwa student, but alikuwa hata kama alikuwa under 18, lakini alikuwa anaelekea 18.
Okay. Okay.
Yeah. Sasa yeye kurudi, nikamuuliza sasa, yani tu ile ya kuulizana tu juu uko na machungu, ile tu lazima tu ukipata kitu kama hiyo ukuwa na machungu, ugombane, ulie hata.
Yes. Yes. Uh-huh. Mhm.
Asubuhi ikafika, nikamwambia tena, akashika, akataka kwenda kule, ilikuwa kitu kama msukumo.
Okay.
Asubuhi nikamwambia sasa, juu mimi nasikia mwili yangu haina nguvu, wewe ungeenda ile kibarua mimi nilikuwa nataka niende, usirudi huku.
Yes.
Juu huku, hiyo ni asubuhi sasa after hiyo siku.
So hiyo ni asubuhi after hiyo usiku, after hiyo siku yenye alipigwa.
Yeah.
So alikuelezea ni alikuwa amekuelezea?
Sasa si mi nilijua venye nilienda huko nikajua amechapwa juu ya huyu msichana.
Na hukumuuliza kitu yote hiyo usiku?
Sasa usiku venye alikuja, si ndio nasema ilikuwa yani si kumuuliza kwa uzuri, nilimuuliza kwa uchungu.
Mm. Mm.
Lakini sasa after asubuhi kufika, hiyo at least hiyo hasira imepunguka, nikamwambia usirudi huko kibarua.
Mhm.
Tayari umechukua msichana wa huko, ulichapwa, tena usirudi huko kibarua.
Mm.
Wewe uende kibarua yenye mimi nilikuwa nataka niende huko chini, na mimi nishinde hapa juu nasikia hata mwili yangu ni weak.
Okay. Mm. Yeah.
Akanikataza. Yeye tena akarudi huko.
Uh-huh.
Mimi nikaenda kibarua mahali nilikuwa nataka kuenda, nikasema acha nijikaze tu juu nikumalizia na jembe yangu niliwacha huko.
Yes. Yes.
Sasa nikaenda nikafanya kazi ile kurudi, ndio nikaambiwa na majirani marafiki, he, pole kwa kazi lakini bwanako ameshikwa.
Mhm. Okay.
Nikapata mahali alikuwa ameenda kukata miwa, ameshikwa huko, ameachwa huko panga.
Mhm.
Hiyo story ikaenda kabisa, hiyo maneno ikakuwa worse.
Mhm.
Akaenda mpaka Kapsabet kwa court. Kufika Kapsabet, lazima wanaitisha bond, wakamuitisha bond ya 50,000 na cash bill ya 200K.
Mhm.
Sikuwa nashikanisha bond, cash bill, sikuwa nazielewa.
Mhm. Yeah.
Jirani akaniambia, jirani kutoka ujombani kwetu ameoleka huku juu. Ndio akaniambia bwanako sasa masiku zimeendaenda, amemaliza ndani wiki 3.
Mhm. Yeah.
Mimi nitakusaidia, nitakupea land title deed ya shamba yangu.
Mhm.
Alafu search vitu zingine nyinyi wenyewe mtaifanyia.
Okay.
Kweli tukaenda huko na familia, nikaenda kuchukua baba kwa familia huko, familia ingine lakini damu tofauti.
Yes. Yeah.
Nikaenda nikamchukua, nikachukua na dada yake, tukaenda huko, akatupea land title deed, ikafanyiwa search, ikashughulikiwa, akatoka ndani kwa bond.
Yes. Okay.
Kidogo kidogo tena akishatoka huko, akaanza visarani, wewe kuku zangu uliuza, wewe nini?
Siku yenye ametoka tu.
Si alitoka huko.
Okay.
Tukalala siku 3.
Mhm.
Siku ya nne akaanza, kuku zangu umeuza hapa kwa hii boma, umeharibu vitu zangu.
Yeah.
Visirani tu akanipiga.
Mhm.
Mimi nikatorokea tena kwetu. Kwenda kwetu, kumbe ilikuwanga njama yalete visirani, anataka atoroke.
Okay.
Mimi nikiwa kwetu, nilikuwa napigiwa tu simu na majirani.
Mhm.
Uko kwenyu, mzee yako alitoroka, haonekani, ni wiki 2 sasa, anabeba vitu kwa nyumba.
Mhm.
Na yeye mwenyewe ukimtafuta kwa simu hata hapatikani.
Eh.
Ikaenda hivyo miezi 2 ndio akanipigia simu. Nimemaliza kwetu sasa miezi 2, tunaelekea 3.
Mm.
Ndio akanipigia simu na namba nyingine tofauti, akaniambia ujue mimi nilitoroka, niliona ni kama ile kesi itanilemea, nitafungwa.
Mhm.
Sasa nilitoroka, nilienda mafichoni, nilirudi Nakuru mahali tulikuwa tunakaa. Sasa nilikuwa nataka nikutumie pesa ukuje tufanye kazi wote, tusaidiane kwa process.
Mm. Okay.
Tupate pesa tuende land title deed wenyewe ndani.
Yeah.
Mimi tena mimi ndio huyo, nikabebana na watoto nikaenda Nakuru.
Sasa ule wa nyumbani, mtoto wa nyumbani ako tu nyumbani yeye.
Sasa wa nyumbani tu wako nyumbani, mama aliniambia sasa huyu ni wangu, hata amenizoea.
Mhm. Mhm.
Na hii ni ndoa ya masumbuko, unahangaika, unachapwa, hata wako wenyewe huko wanakushinda.
Yes.
Sasa ukichukua pia huyu uende uongeze huko, maisha itakupeleka aje?
Eh. Ni kweli, ni kweli.
Wacha huyu akae hapa nikusaidie, wewe ng'ang'ana na hao wawili.
Yes.
Nikabebana na hao wawili, nikaenda Nakuru.
Mm.
Kufika Nakuru sasa ndio maisha sasa ikasema sasa ni kubadilika.
Ulienda na hao wawili. Okay.
Tukafanya kazi mwanzo mwanzo, miezi 2 hivi 3, mwaka, maisha at least si mbaya sana but si mzuri.
Okay.
Akaingia kwa huko. Sasa si kwa wanafunzi sasa, wamama wakubwa wakubwa.
Anaanza kutembea na wamama wakubwa wakubwa
Anaanza sasa, anaanza kushare mapenzi na wamama wakubwa wakubwa kumshinda hata umri.
kumshinda
Yaani hata nikiangalia mamangu sasa, hata nyumbani nikiangalia wamama, mamangu anarudi kuwa msichana.
msichana.
Natembea
So kwa faida gani alikuwa anapata faida gani kwa kulala na wamama wazee?
sasa hapo hata sikuwa naelewa ni kwa nini hawakuwa wanampea pesa.
Juu hakuwa anampea pesa.
Sijui hata kama walikuwa wanampea pesa, hapo hata sielewi. Maisha ikakuja kuwa ngumu.
Oh, so si mama mzee mmoja, ni mama wazee tofauti.
Alikuwa nao tofauti tofauti. Sasa hapo maisha ikaanza kuwa shida. Sasa tuseme hata hawakuwa wanampea pesa, yeye ndiye alikuwa anapeana pesa juu maisha ilikuja kuwa ngumu, hata nyumba kulipa ilikuwa ni shida.
Okay. Okay.
Akakuja mama mmoja kwa hao wamama, alikuwa anaitwa Mama Joan. Huyo Mama Joan akakuja kumshika kabisa, mpaka akamtafutia nyumba ya kulinda boma la mtu. Watu wenyewe walikuwa wanakaa Marakwet, walikuwa wanaitwa Marakwet huku side za huko Nandi kabisa ndani Kipsigis. Akakuja kumtafutia nyumba moja, akakuja kubeba vitu zote kwa nyumba, akaniacha kwa hiyo nyumba hivyo na watoto.
Bila kitu yote.
Bila hata kabrangeti. Nikakuwa huko sasa tu kusaidiwa na majirani, mwenye anakupea kagunia, mwenye anakupea kabrangeti, hivyo. Na nikaanza mwenyewe kujifanyia kazi Roses. Lakini bado kando na kukaa kwa hiyo nyumba mimi mwenyewe na kujilisha na watoto wangu, hakuwa anasikia poa, alikuwa anatoka hata huko mahali anakaa, anakuja kunivuruga kwa hii nyumba, anichape, anipige.
Yes. Yes. Okay. Bila sababu.
Ya.
Na wewe
Sasa yani kitu ilikuanga sijui labda alikuwa feelings ilikuanga labda venye huyu mwanamke anakaa hapa peke yake, labda ako na maboyfriends wanaume wengine. Sasa sikuwa naelewa. Alikuwa anakuja hata sometimes saa 6 ya usiku kwa hiyo nyumba, ananipiga. Yani ilikuwanga tu makesi, mamzee wa mtaa wanakuja, wanamkalisha, anapoa siku mbili.
Hapa Nakuru.
Si hapa Nakuru.
Okay.
Ikafika mahali mamangu akaniambia, ai hapana, hata kama niko na shida, kujia tu, nikujie tu.
Okay.
Mwachie watoto wake, ye mwenyewe ang'ang'ane nao.
Yes.
Wewe kuja tu nyumbani. Mimi nikatoka huko nikaenda nyumbani.
Na watoto.
Na nimemwachia watoto wake.
Uko Nakuru.
Nimemwachia sasa watoto.
Ukakuja Western.
Sasa maisha imenifikisha mwisho. Yaani nimekonda sasa hata sijielewi. Yaani unafanya kazi, unapata hiyo pesa hata haitoshi, inafaa ulipe nyumba.
Yeah.
Sasa kakubwa kamekuja, kanaenda nursery, fees huko hakusaidii. Mwenyewe maisha ni kung'ang'ana, unapata mpaka nguo ya kuvaa kwa mwili mpaka kiatu kwa mguu hauna.
Okay.
Maisha ikakuja hivyo, mimi nikatoka, nikamwachia watoto wake. Sasa kufika kwa ile point ya kumwachia watoto, that's 2022.
Okay.
2022 mwezi wa 8. Nikachoka kabisa. Nikamwachia watoto. Ilikuwa kitu kama mwezi wa 8 hivyo. Nikamwachia watoto, mimi nikaenda kwetu. Kufika kwetu, nikapata tena kazi.
Yeah.
Kumbe natoka hivyo, tena niko ujauzito ya huyu sasa mtoto wangu mdogo.
Watatu.
Yeah. Sasa natoka.
Huyu mtoto mwenye mko naye huyu mtoto mwenye mko naye sahi.
Sasa hiyo ni 2021, si 2022. Sasa huyu mwenye niko naye mdogo.
Yes.
That's 2021. Mwezi kaa wa 8. Sasa nimechoka, maisha imenifikisha mwisho. Unapigwa, mwanaume anakuja mpaka kwa plot anakupiga, maisha yani inakusukuma kabisa. Saa ingine hata umelala njaa, anakuja saa 6 ya usiku. Ukikataa kufungua mlango anabomoa, anaingia. Na landlord akikuja anamwambia nitaunda mlango. Na kweli anaita fundi, anaunda mlango, yani yeye alikuwa na pesa. Ila wakati sasa wameshikana na huyu mama, Mama Joan huyu, wamekodesha mashamba, wanalima mboga, wanalima nyanya ya
Mama mzee. Alikuwa kabila gani mama mzee?
Mtugen. Alikuwa Mtugen. Sasa wakakuja kushikana mpaka makuku wakavuka huko. Lakini sasa akakuwa sasa ako na pesa.
Wakakuwa ako na pesa sasa. Okay.
Hauwezi ambiwa chochote.
Yeah.
Mimi maisha ikanifikisha mwisho kurudi nyumbani, kumbe mimi niko mjamzito. Nikapata kazi, nikaenda hapa Msingo High kwa teachers quarters, nilikuwa nafanyia mwalimu. Basi nikifanya kazi hivyo, hiyo ni 2021 mwezi wa 8 tuliachana. Tuliachana na yeye mwezi wa 7 hivi.
Yes.
Basi nikafanya kazi ya mimi niko kwetu na yeye ako Nakuru.
Mkaachana. Okay.
But sasa communication, alikuwa ananipigia simu juu ya watoto.
Okay.
Tulikuwa tuna communicate. Kuachana hii hatukuachana kiuzuri. Walikuja na huyo mama wakanishambulia kwa nyumba.
Wakuja na huyo mama kupiga.
Huyo mama alikuwa na watoto wakubwa, rika yangu.
Yes.
Alikuwa na wasichana wawili na kijana mmoja. Kijana huyu mama mdogo alikuwa form 2.
Okay.
Wakakuja wote kwa nyumba hiyo mahali nilikuwa nakaa, wakanipiga, ikakuwa vita. Nilitoka huko na maalama, aliniuma mpaka matiti huyo mama. Alinipiga akaniuma kabisa.
Na ni mama mzee.
Yeah.
Na alikuwa anatembea na kijana.
Hey, kijana, si kijana huyo mama mdogo alikuwa form 2. Na alikuwa na wasichana wakubwa. Alikuwa na wasichana wawili ndio huyu kijana.
Yes.
Tukapigana kabisa. Ikabidi sasa mimi nachukua P3. Huyo mama akachukua P3. Akapiga kwetu simu. Sasa kijana, si mimi nimeenda hospitali, nimetibiwa, alikuwa ameniuma, alikuwa ameniuma. Hizi vidole, hizi alama ni za huyo mama. Aliniuma, akaniuma kabisa mpaka kwa mgongo ikakuwa ni maalama.
Kukuma tu.
Yeah. Yaani tu ile vita sasa, si wao mtu mmoja unapigana kwa watu wanne.
Wewe unampiga yeye akikuma.
Mama na watoto wake wanne. Na watoto wake watatu, ya.
Alikuja na watoto? Alikuja nao?
Sasa yeye amekushika hivi, amenishika. Sasa ya, yes, amenishika, amenikamata hivi.
Eh.
Sasa kazi ni kuniuma. Na hao watoto wakinipiga. Nilitoka huko na maalama.
Ngoja, alikuwa amekushika kaa kukuaga.
Ya, yani ile kunishika hao watoto wanipige.
Oh.
Ya. Sasa hao watoto tukapigana kabisa. Mimi nikatoka hiyo saa, nikaenda hospitali ilikuwa hapo kwa dispensary Solai hapo. Nikaenda nikatibiwa. Huyo daktari akaniambia sasa tutakupea dawa juu huyu mama venye alikuwa anakuuma, labda anaweza kuwa na virusi.
Mm. Yeah.
Kitu nitakusaidia, nitakupea dawa ya kuzuia kama ako na virusi isikushike.
Yes. Yes.
Na wewe ng'ang'ana uende police station, uende wakuandikie P3, ujaze form, utaenda mpaka maili 10, kuna daktari huko ana sign, alafu sisi tutachukua tu mama tumshike.
Mhm. Okay.
Sasa mimi ni kwenda police station, baada nimemaliza kusainiwa P3, naondoka hivi, tena huyo mama naye akakuja na mzee yake. Huyo mama alikuwa na mzee, na mzee yake amembeba kwa pikipiki, wakaenda pia nao wanaenda kuchukua P3.
Okay. Mhm.
Sasa ni kama huyu bwanangu alikaa chini akafikiria, huyu amechukua P3, huyu amechukua P3, na hizi kesi zote ni juu yangu, na nimeacha kesi ingine nyumbani.
Mm.
Amesahau, nimesahau, nimeacha kesi ingine nyumbani.